Hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena tumekutana na Asma hapa na tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake pamoja na lifestyle yake, kama utakuwa unamfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Asma, mambo vipi?
Poa.
Inaonekana wewe sio wa gharama sana eh?
Mimi sio wa gharama tu, yani mimi nikilizika basi. Kwa nini kwanza?
Ah, nimeona nywele tu, nimeona nywele za kawaida. Umesikia shilingi ngapi?
20,000 sijui. Bebe wangu akinipatia 50,000 mwezi mzima simsumbui.
Okay. Na kumbe una baby wewe?
Hasa nikiwa na baby yani.
Eh.
Hapa penyewe nimejibana. Yaani sio eti upendeze ile. Maana kupendeza muhimu.
Okay. Tuzungumzie maisha ya comedy mwaka 2023 ndo kwanza unaanza. Unaoneje stand up comedy jinsi ambavyo mnaifanya? Mnakuza mashabiki wanaongezeka ama ndo wanazidi kupungua?
Naweza nikasema tunashukuru Mungu sana. Unajua stand up comedy haikuchukuliwa hivyo before inaanza. Lakini kwa sasa hivi mwenyewe nikikuuliza tunitajie platform ngapi ambazo unazijua za stand up comedy, tunanitajia zaidi ya 5. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe hiyo inaonyesha kwamba stand up comedy inazidi kufanyeje? Inazidi kukua siku baada ya siku. Zamani stand up comedy mtu mpaka yani ajivute naenda kucheka, naenda kucheka, ni wanaongea nini? Mtu mwingine kama ni wale wafutui, katuni sijui nini. Lakini for this time mtu kabisa unakuta mtu professional kapendeza zake nini kaulamba fresh, anakuja sehemu na watu wanalipia hela nyingi.
Yeah, nakumbuka Asma, kipindi wewe unachipukia kwenye stand up comedy ni kile kipindi ambacho hata Baba Levo alikuwa jaji, na niliona moja ya comment yake alizungumza kwamba madogo ambao wanafanya saizi stand up comedy ama wachekeshaji wa hapa Tanzania, ukiwatoa nje ya mipaka ya Tanzania wanakuwa hawawezi kufanya chochote kwa sababu wamekuwa wakikariri content na zile content ambazo zina trend. Ukitoa mambo ambayo ya trend, basi wanakuwa na content kichwani, wanakuwa ni weupe. Unaizungumziaje kauli ya Baba Levo na kama imekugusa unaifanyia kazi kwa namna gani?
Yule ni mtu ambaye yuko kwenye industry muda mrefu sana, anaelewa in and out. Na kitu ambacho alikiongea kina 99% ya ukweli. Kwa sababu ngoja nikuulize kitu, mimi naweza nikamuiga mtu fulani katika tukio ambalo limetrend, sawa, nikachekesha. Akija kuangalia mtu wa Marekani, mtu wa wapi, hawezi kucheka kwa sababu haelewi kinachoendelea. Labda awe mfuatiliaji tena sana. Kwa hiyo bahati nzuri mimi sio mtu ambaye anaiga watu. Mimi ni mtu ambaye nafanya stand up comedy, nafanya na clip tu za kawaida. Sigezi kwamba kuna tukio fulani limetrend mimi ndo niende nikafanyie comedy yangu pale. Hapana, lakini kwa upande wa watu ambao wanafanya comedy wapo waliowalenga na wanajijua. Watu ambao wanamwiga fulani, tukio fulani likitrend mtu anaenda anapata jinsi ya kuchekesha. Okay fine, tumekaa miezi miwili hakuna tukio ambalo limetrend. Au yana trend tu mambo ya serikali, utaingilia serikali uende ukaigizie, si unafungwa? Kwa alikuwa sahihi na kuna watu wake ambao aliwalenga.
Kwa upande wako Asma, unaweza ukasimama majukwaa ya nje tofauti na Tanzania, maybe Uganda, Kenya, na ukaweza kuperform kabisa. Unajiamini kwa namna hiyo?
Najiamini na natamani sana. Natamani sana, yani si nikwambie, natamani sana. Mimi ndoto yangu sio kwamba nimejikuta kwamba nimekuja kujulikana kwenye comedy. Sijajulikana sijui kwa sababu ya muziki au nilifanya kiki fulani ka trend, no. Nimekuja kujulikana kwenye comedy. So nakaa vile comedy bado, na ndio maana napendaga sana kumuongelea Marehemu Boss Masa, Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana na ni mtu ambaye alikuwa unamuona kabisa ana ndoto za kufika mbali. Ameshafanya show karibia 10 zote achekeshi, lakini hakuwahi kusema kwamba Asma mimi sitaki kufanya comedy. Kuna mimi nikaja, kuna muda nikawa na lose kabisa, kuna muda nilipotea. Lakini nikaja nikasema mimi napenda. Mbona napenda, mbona napenda kufanya hichi kitu. So mimi ndoto yangu yani sio kufika tu, yani kufika mbali. Napenda sana na yani na wish na imani ipo siku mimi nitafika huko. Uhakika ninao.
Okay. Tuzungumzie maisha yako binafsi Asma, nataka tuzungumzie hili. Kuna watu ambao wanakutazama kwenye jukwaa la Cheka Tu, lakini pia wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Maybe watatamani kujua, hasa watoto wa kiume watatamani kujua Asma mpenzi wake ni nani? Jimbo liko wazi, tuwazame DM. Mpenzi wako ni nani vile?
Sasa siku hizi Bongo hata kama una mpenzi, DM haziwezi zikakosekana.
Okay.
DM una mpenzi lakini DM zimejaa. Kama utamwamini mpenzi wako utamuonyesha. Sina mpenzi.
Hauna mpenzi eh? Okay, sawa. Nataka nifahamu hili pia kutoka kwako. Kibabu mwenye pesa ama kijana handsome boy hana pesa? Anaweza, chaguo lako unaweza kaa wapi hapa endapo wakitokea watu wawili na wote wanatupa ndoano kwa wakati mmoja?
Maana Ndio mapenzi nao siku hizi hela nao muhimu eh. Umempa swali gumu ndugu yangu. Kibabu na mkaka ambaye ana hela.
Kibabu mwenye pesa.
Sikiliza. Kwani sisi hapa, kwani Bi Khadija yeye aliolewa na Mtume? Si Bi Khadija alikuwa na miaka mingapi? Mtume sio na miaka 9. Si mbabu yule. Kikubwa hela bana. Unajua mapenzi, maisha nao ni magumu siku hizi. Eti baby wewe kwa sababu wewe ni mtafutaji tutatafuta. Muda unaenda ndugu yangu. Unajua hivi ndio tunavyoishi eh? Yaani hapa ukifa tayari ndio umekufa hivyo ndio uliishi. Alikuwa mwandishi wa habari wa chombo fulani ndio umeshaisha hivyo. Sasa maisha yenyewe mafupi. Sasa ukisema nisiangalie hela.
Tumia iPhone ngapi? Nani anailipia bando hii?
Nani analipia bando? Comedy inalipa my dear.
Okay.
Comedy. Comedy inalipa, asikwambie mtu, ni sisi tulikuwa tutumie akili. Bando humo alikosi, nikienda sehemu yenye wifi basi ndio usiseme. Nitakaa hapo, ni download vitu vyangu, ni peruzi, nikitoka hapo bando langu la 5,000, siku 3 siku 4 nimemaliza.
Okay. Okay, kuna siku Asma nilikuona, of course tutaka tufanye interview na wewe lakini ulikuwa uko faster sana. Nataka nikuulize ile siku ambayo ulikuwa umeonekana pale Kidimbwi. Ulikuwa umeongozana na Baba Levo. Nataka nifahamu, uliongozana na Baba Levo kama rafiki yako ama kama bodyguard mzee wangu? Kwa sababu ulikuwa uko busy kinyama pale.
Nilikuwa busy afu kuna sehemu nilikuwa. Kwa hiyo nilienda pale kwa haraka sana. Niliongozana naye like kama bosi wangu, rafiki yangu, my partner, mshikaji sana.
Na watu wanaamini Baba Levo ana vituko sana, na moja ya kauli yake pia akasema huyu ndo mpenzi wangu Asma, hiki ndo chombo changu. Ilikuwa ni moja ya comedy ama ilikuwa ni serious jamaa alikuwa anakutambulisha pale?
Moja kati ya vituko vyake.
Okay. Unamzungumziaje mtu kama Baba Levo? Ni mtu ambaye hata akitupa ndoano Asma unaweza uka accept?
Ukisema namzungumziaje, he so ni mtu,
Anafaa kumiliki jimbo?
kwani asifai, ni mtu mzuri sana.
Okay.
Ni mtu tumebahatika sana kukaa naye karibu. Ni mtu mzuri sana. Sana, ana akili sana. Ni mwalimu sana. Yaani kila kitu watu wanavyomchukulia vile ni kwamba hawajapata ukaribu wa kukaa naye. Na ndio mtu ambaye nasema tena ni mtu ambaye sisi alituweka kwenye mkataba ambao ni mkubwa toka tumeanza sanaa. Kwake anaweza kuona ni mdogo, lakini kwetu sisi ilikuwa kama vile ndio mkataba sisi wa kwanza tunasaini ambao una pesa kubwa. Yeye ndio mtu wa kwanza alikuweza kuwachukua watu wengine, ila alituchukua sisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana roho nzuri sana. Ana roho nzuri sana, pia ni mtu ambaye ana huruma. Mimi kiukweli mnaweza mkasema labda nini, lakini mimi sometimes ni mtu ambaye tuko naye karibu, kwa kuna namna tukiamua kumuongea. Kuna mtu weni usisubiri afe ndio umpe sifa zake. Utakiwa uongee kabla hata akiwa anaona.
Kwa hiyo Baba Levo kwako ni gentleman.
Gentleman like sasa hilo swali nitakiwa aulizwe mke wake. Ila kwa nje kama bosi, rafiki ni mtu mzuri. Kwa sababu hilo swala la gentleman hilo kwa mke wake kidogo inaweza likawa
Kuna washikaji wanaweza kaamini kwamba ile siku Baba Levo nini alikuwa anatambulisha na alikuwa uko serious kwamba ni mpenzi wake. Hiyo unaizungumziaje?
hao wameamini hivyo, kwa serious.
Okay. Na baada ya Baba Levo kuonekana na mzungu, watu wakasema Asma sasa imekuwaje tena hapa?
Sasa ni maisha yake, yani hapo atakiwa aulizwe yeye, sio mimi.
Haukuwahi kupata wivu lakini.
Wivu kivipi?
Afu kaonekana na mzungu tena.
Sasa ndio ujue kama alikuwa anaongea kweli au sio kweli. Kwa sababu si mbona maelewano si yaliendelea kuwepo. Sasa ndio ujue kwamba ilikuwa sio kweli.